Wakati umesimama namna hii, ngoja nikuambie jambo hili ambalo Mungu alikuwa ananifundisha leo asubuhi
As you're still standing, let me tell you this, that God was teaching me this morning.
kabla haijafika alfajiri saa 10:30,
Before it was done, it was around 4 a.m.
ndipo nilipoamka nikajua kumbe saa hizi ni saa 10:30 asubuhi.
And then I got up and I realized it was 4 a.m.
Mungu alikuwa ananifundisha jambo.
God was teaching me something.
Nikaona niko kanisani nafundisha,
I saw myself in church teaching,
alafu nikaona na mtumishi mwingine naye anafundisha.
and I saw another person also teaching.
Ananisikiliza mimi ninavyofundisha na mimi nawasikiliza wao wanavyofundisha.
He listens to me what I teach, and I also listen to what he was teaching.
Mungu akawa ananiambia
And the God was telling me,
wasikilize wale wanachofundisha.
listen to what they are teaching.
Nikaona watu wengi sana
I saw many people that have been taught
wanafundishwa juu ya kutoa vitu,
on how to give things.
alafu wanachiana nafasi, wanaambia msisitize atoe hicho.
And as they give each other opportunity by saying, insist to give this.
Kwa nikaona wanatoa kitu kama thamani ya ng'ombe hivi,
So I saw them giving something like a cow, but that word,
lakini ile neno lilikuwa linaonyesha utakatifu.
it was showing holiness.
Wanapaswa kufundisha utakatifu,
They were supposed to teach about holiness.
wanapaswa kufundisha uchaji wa Mungu kwanza.
They were supposed to teach on how to fear God first.
Ndipo Mungu akaniambia,
And then God spoke to me.
angalia, wanakataa kunifundisha mimi niingie ndani ya mioyo ya watu wangu,
See, they are depriving me to enter in people's life,
lakini wanafundisha ili wapate vile vitu kutoka kwa watu wangu.
but they are teaching this message so they can have things from my children.
Na watu wanapotoa vitu vyao,
And the once people, they give their things,
mimi Mungu sihusiki kuwazidishia walivyotoa, kwa sababu ilikuwa sio agizo langu.
I, God, does not involve myself into increasing them because it was not my teaching.
Kanaambia watu wengi wamenichukia mimi Mungu
And the most people have hate me, God,
kwa sababu wanafundisha mafundisho ambayo hayatoki kwangu.
because they are listening to the preacher that does not come from me.
Nataka roho ya mtu kwanza
I want people's heart first
ifanye ushirika na mimi Mungu niliye mtakatifu,
to have a fellowship with I, God, the Holy One.
kisha kuwa safi na mimi kuweka maskani ndani yake,
Then after they become clean and have abiding in them,
ndipo nitamwamuru kutoa, na anapotoa ndio ananiona mimi namzidishia.
then I'm going to instruct them to give, and once they give, I'm going to increase in them.
Lakini watu wengine wamefundisha mafundisho ambayo hayatoki kwangu,
But most people have been teaching the teaching that does not come from me.
na watu wengi wametoa vitu wakabaki maskini,
And the most people, they give their things and they remain poor.
na roho ya maskini na utumwa ikapata nafasi.
And as a spirit of slavery and the poverty got an opportunity.
Kutoka hapo watu wengi wakaniacha, hawaniabudu tena, hawanitafuti tena.
From then, people have abandoned me. They don't worship me or seek for me.
Lakini waambie watu wangu, cha kwanza ni utakatifu, kunicha mimi, wanikaribishe mimi ndani yao, nikae ndani ya roho zao, nifanye makao ndani yao,
But tell to my people, first, it's holiness. To fear me, to invite me in their hearts, to dwell in their souls, to make a dwelling in them.
ndipo utajiri na heshima vitakuja ndani yao na katika maisha yao.
Then honor and the richer going to follow to them in their lives.
Nataka niseme,
I would like to say,
kwa kuwa tumejifunza mambo haya,
for we have learned these things,
unaweza kumruhusu Mungu
you may allow God
juu ya roho yako kajitoa kama kafara au kama sadaka, kwamba Mungu akutawale na akuongoze ndani ya roho yako.
in you to allow God to use your soul as an offering to reign over you and your life.
Mungu anaumia sana watu wengi ambapo wanatamani kumtumikia Mungu lakini hawana kitu.
God grieves once people want to serve him, but they have nothing.
Na wanapokutana na mafundisho makali ambayo yatokani na Mungu, wanaambiwa lazima utoe, kama utoe huwezi kubarikiwa. Kwa hiyo huko ni kusimangana.
And they have been rebuked through teaching that you should give so you can receive.
Watu wakitoa roho zao kama sadaka,
Once people give their heart as an offering,
Mungu anaambia ndio mwanzo wa kunipata mimi mwenye baraka.
God says it's the beginning of them to gain me as a blessing.
Na baada ya muda hao ndio watakuwa matajiri wakubwa kuliko watu wa Makedonia,
And after some time, these people will be rich than the church of Macedonia.
na watanitumikia kama mimi Mungu ninavyotaka,
And they're going to serve me as I wish or desire.
na hakuna atakayeweza kuzuilia baraka hizo.
And no one will hinder their blessings.
Kwa hiyo mweleze Mungu moyo wako.
Therefore, explain your soul to God.
Wakati mwingine labda umetoa vitu kwa sababu tu unajua Mungu atanirudishia, na ndani yako hujampa Mungu nafasi ya kwanza.
Sometimes perhaps you have given things thinking God will increase in your blessings, but you didn't allow him to give for you to offer yourself first.
Mpe Mungu nafasi ya kwanza kama sadaka.
Give God the first priority as your soul to be an offering.
Kabla hujatazama sadaka ya kibinadamu, angalia roho yako kama sadaka kumkaribia Mungu, mpe roho yako.
Before a physical offering, go to a spirit offering, which is your soul. Give it to God as in your special offering.
Watu wengi hawajajua pia Mungu anavyofanya kazi mahali hapa.
Most people also don't understand how God works in this altar.
Angalia semina zote tunazofanya na mikutano, kanisa hili wanatoa pesa nyingi sana za kwao.
With all the seminars and the crusade that we do around Tanzania, this church are giving their money, their offerings.
Na wanapotoa zinapangiliwa kama milioni ngapi kwa ajili ya media, kwa ajili ya usafiri wa magari, kwa ajili ya viongozi.
And once they give,
Lakini kutoka hapo hawa waliochanga asilimia kubwa, iwe ni mashemasi, iwe ni washirika, nao wanakwenda kwenye mkutano, nao wanachukua pesa zao binafsi ambazo hazijachangwa binafsi, na huku wameshachanga, wanatoa pesa zao, wanakwenda kulala huko, wanaenda kula, wanaenda kufanya mkutano pamoja na mimi, na wakati tayari walishachanga. Hicho sio kipawa cha kawaida, ni Mungu juu ya watu wake.
Now imagine this. After all this contribution of millions of money to run a crusade or a conference or a seminar, is the same people, the same member of the church that are going to take another money from themselves, their savings, to follow the man of God wherever he may be going to ministry, to accommodate themselves, to pay for any expenses, to hear from God. That is a special talent from God. It does not come from a man.
Maana vinginevyo ungesema tulichanga, kwa hiyo wanaoenda wanatuwakilisha inatosha. Lakini unaona watu pamoja na wamechanga fedha zao, wametoa muda wao, tumefunga na kuomba wakati mwingine kabla mkutano wa semina, lakini baada ya hapo wamemaliza na bajeti imewekwa na viongozi wanaondoka na baadhi ya watu, na watu wengine wengi wanachukua magari yao, wanaweka magari yao mafuta, hakuna mtu wa kuwachangia, na wakati wamechangia kanisa, na wanaenda kufanya huduma, wanalala kwenye hoteli, wanafanya wanajitegemea kula chakula. Nataka nikwambie msingi huo umetokana na Mungu. Roho yako usiondoe kwa Mungu, maana utajiri unakujilia.
With all the prayer that we do sometime, and as a contribution, different people take their car, put fuel, drive to follow the man of God. I want to tell you, this foundation comes from God himself. Therefore, do not remove yourself from the foundation of God.
Nataka umshukuru Mungu na kile ambacho umeelewa.
I want to give thanks to the Lord. And to what you have understood.
Wengine watamwambia Mungu, nimekabidhi roho yangu kama sadaka.
Some will tell God, I've submit my soul to you as an offering.
Ndugu zangu, nataka niwaambie, unapomkabidhi Mungu roho yako kama sadaka,
Brothers, I would like to tell you, as you submit to God your soul as an offering,
unaweza ukapata upinzani baada ya muda mchache, unapata upinzani mkubwa, ili tu hataki roho yako shetani imkabidhi Mungu.
You may see obstacles after some time because Satan doesn't want you to submit your soul to God.
Lakini ukielewa jambo hili, kamkabidhi Mungu roho yako kama sadaka,
But once you understand and submit your soul to God as an offering, and God approve it,
na Mungu akairidhia, vitu vingine vyote utashinda.
as other things you will overcome it.
Pesa zitakuja,
Money will come.
maana mwenye kufungua njia ya pesa ni yeye Mungu.
Because the one can open the gates of money is God himself.
Uzima utakuja ndani yako.
Healing will come to you.
Hata kama madaktari wamekupa siku chache za kuishi,
Even if the doctors have given you few days to live,
na kuambia wao nao watashangaa imekuwaje umepona.
I tell you, they will wonder what happened to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Inamisha kichwa chako, mshukuru Mungu kwa kile ulichoelewa.
Please bow your head down and give thanks to God to what you have understood.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Omba.
Please pray.
Omba watu wa Mungu.
Pray, people of God.